Oya, mambo vipi, mambo vipi? Show ni mbaya, show ni ile ile. Leo niko show ni hatari.
Show ni hatari.
Leo niko na MC na MC siku hizi wana kipindi chao kimoja hatari sana. Yeye na DJ Nesto 254, si ndio?
Yeah, every Tuesday, yeah.
Every Tuesday. Mix moja hatari sana. Utasikia mpiga ile ya kwako unapiga kila siku pale amo.
If you know, you know.
If you know, you know. Huyu ndiye MC tu aliyeko hapa Bahrain, na kama ukisikia wengine jua hiyo ni copy ya MC. Sasa MC unajua kuna kitu kingine nataka tupige. Ulishasema kila siku tupige udaku Tuesday. Hiyo udaku Tuesday hajaifikaga.
Udaku Tuesday. Udaku Tuesday na load.
Hajaifikaga. Hata jana
Tafuta mastori za watu, nasikia natafuta mascandal. Niko kwa ground. My snitches are watching.
Your snitches are watching. Unajua sasa hivi nasikia kuna udaku iko moja mbaya sana ya Andrew Kibe na Diana Marua. Kumbe Diana Marua anataka atoe ngoma. Alikuwa anauliza Andrew Kibe nani ame heartbreak.
Ah, bado inakubalika.
Kumbe Diana ni anataka atoe ngoma.
Inakubalika.
Kwa hiyo Diana naye ni mzee wa kiki, ni kiki ni mingi. Si ndio?
Inakubalika.
Ehe, wewe unaonaje hiyo story? Hebu nipatie udaku iliyoko pale Nairobi sasa hivi ambayo inabamba.
At the end of the day, udaku ni biashara.
Udaku ni biashara.
But the funny thing in Kenya, udaku pays more than even the real legit business.
Yaani hata kama ni mwana biashara, udaku ndio inalipa.
Udaku inalipa, bwana, udaku ndio inalipa. Just find a way unapeka maudaku na udaku inalipa. Kuna mtu analipa bills zake na udaku.
Alafu
Hata wewe ni blogger, udaku inakulipa.
unajua watu wengi wanachozanishia ni kwamba ukiwa uko na biashara mpaka hiyo ni biashara legit. Hata kukaa mbele ya kamera
Ni legit, hii ni udaku.
ni udaku,
This is blogging. Blogging is all about words na uongo mingi na ukweli mingi na but 90% of the udakus, they all lies.
Ni uongo, ni kiki.
Uongo, uongo inalipa.
Sasa wewe unajua sasa kama wewe sasa ni MC, unajua mambo yako hii ya kuweka maneno kwenye music. Ulianzia anziaje mpaka inaingianaga?
Atuseme vitu zingine si unajua si most of us we don't work with the script, unapata. Tunaworkingi ile design ya venye vitu zimekam ndo vitu zinatoka. Mimi naweza kuona hivi na creativity. Inakuwaga hivyo.
Ukiona msee unamwambia wewe enda kaoge ndio unazalisha muziki.
Unacheki na kucheki ni aje we umetembea klabu sana na kwambia ni aje hapa si supermarket ama uko soko, unapata such things inakujanga tu automatically.
That things. Na msee aliyeko pale mtaani ambaye anataka kuwa MC kama wewe, unaweza mwambia follow up kwa watu kama kina nani, MC Gogo au kina nani, au wewe mwenyewe MC Kobole, MC Mark 5, nani?
Ah, mimi mwenyewe mimi mtu amenimenta sana. Mimi mtu nimefuata MC Jose.
You say.
MC Jose alikuwa hatari. Alafu hizo kuna time fulani nilikuwa nimefuata MC Full Stop. Watu wa Kenya by the way has the best MCs by the way, for real. Nimefuata Fully Focus. Fully Focus anapiga shughuli safi.
Full focus. Ni MC na bado ni DJ, si ndio?
Bado DJ Puffy pale unapata. Hao ndio wanafanya shughuli safi.
Na ulikuwa unaniambia ukirudi mtaani unataka upige show fulani kadhaa kadhaa, hebu ambie wachape watoto wanaenda vacation.
Hey, by the way, tunaenda vacation, Ramadan, we are closing, we are going to have good times. DJ Babu, MC Kobole, straight out at Dubai, straight out at Bahrain, live in Nairobi. But then DJ Babu is going to Nairobi, I think next week.
Sherehe sherehe.
Of which na wish luck by the way, anaenda kupiga tour moja hatari sana.
Na sasa
So my Kenyan family must support DJ Babu. This is one of the best DJs straight out of Dubai. But most people don't know.
kabisa.
Watu by the ma DJ wa Gulf wanapiga shughuli safi sana.
Kabisa. Sasa utani kuwa plug nipige interview na DJ Babu.
Atajua ni aje, tunajua hizi vitu hizi vitu kufika mtaani, tuwezi ongea hizi vitu tukiwa Bahrain.
Tukifika mtaani.
Tukiwa Bahrain ni Bahrain. Tukiwa Dubai ni Dubai.
Safi safi. Safi. Wewe kama huja subscribe kwa channel ya Zablon Loy Show, achana na mimi sababu sasa hivi no, mimi sasa hivi niko sawa, niko sawa.
Zablon Loy, subscribe. Na wanifollow Instagram.
Huyu jamaa Instagram wako chini sana.
Hebu ni followers. Hakuna buda, una followers wangapi?
Mimi karibia naenda 3K.
I'm almost there also.
Haya, na nani na achana sana.
Hatujaachana sana.
Na DJ Nesto pale YouTube. Nenda msikilize mix moja kali sana.
Subscribe DJ Nesto, subscribe. Mazee tuna mix moja deadly ina mama, ina ma vixen wangu hatari.
Zinakam. Vixen kutoka 256.
Hawa sitaki kusema ni wa
Vixen kutoka 256.
Sitaki kusema ni wa wapi, lakini niko na vixen hatari. So guys, subscribe to DJ Nesto's YouTube channel.
Yeah, DJ Nesto 254.
We have a good thing coming. Mix ni hatari. MC pale ni hatari, ma vixen pale ni hatari.
Na alafu kulikuwa hii ilikuwa mpaka na mavideographer walikuwepo kama kadhaa wanapiga wako zile za hapa.
Hii ni kitu itaenda.
Kwa hiyo wewe usipokuwa umesubscribe kwa hiyo channel utakuwa unajiumiza.
Content, content manze. Don't get eh? So guys, don't get tired of our content. Just support, support manze. Support.
Na nashukuru sana kwa wale walio show support.
Ndio hiyo kweli.
Nimepiga moja nimepiga karibia.
Ah, blogger anajituma sana huyu jamaa halali. Awapatie stories.
Maze.
Subscribe na muwatch pia.
Safi. Kama hujafanya hivyo, Mwenyezi Mungu akuone. Si ndio? Shukrani. Na nikuwa ndio time yangu na
Bless manze, Super Wednesday leo.
MC Kobole.
MC Kobwang.
Departing shot.
Parting shot, follow me on Instagram guys. MC Kobole underscore. Underscore sijui inamaanisha nini. So guys, maliza show.
Patia watu ushauri. Patia watu motivation.
Maliza show.
Motivation.
Blogger anasema niwapatie motivation. Usipojituma utatumwa gave. Na ukichoka unalala.